Karibu katika Yanga TV, kioo cha mabingwa. Mabingwa wa kihistoria wa ligi kuu soka Tanzania bara, Yanga wameendeleza rekodi ya kutopoteza mchezo katika msimu huu baada ya kulazimishwa suluhu na mtani wa jadi, mchezo uliopigwa Septemba 30 kunako uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Katika mchezo huo Yanga walikuwa wageni kwa mara ya kwanza katika msimu huu wa TPL, na ndio mchezo wa kwanza walioshindwa kupata goli baada ya kufumania nyavu mara 9 ndani ya mechi 4 zilizopita, na kwa hili tumpe heko mtani wa jadi kwa kuzuia nyavu zao zisitikiswe.
Anapenyeza kwa Makambo, yena wawa Makambo bado cheza maridadi sana, weka ndani kwa nafasi ile, anapoteza Yanga. Kaseke, nafasi nzuri hiyo, Shishimbi, oh my God!
Asante mashabiki wote waliojitokeza uwanja wa Taifa na kuiunga mkono timu yetu. Kaimu katibu mkuu wa Yanga Omar Kaya anatoa neno kutoka kwa uongozi wa Yanga.
Kwanza kabisa ni shukuru kwa watu wote waliojitokeza kutupa support kwa ajili ya kuanzia kwenye maandalizi ya ile mechi mpaka siku ya mechi na baada, kwa sababu ni kitu ambacho tulikuwa tunakihitaji kama timu na wachezaji pia walikuwa wanahitaji support ya washabiki, na tuliongea hilo mwanzo kabla ya mechi kwamba tunataka mtu wa 12 ambaye ni mshabiki, na walijitahidi kuja kwa wingi na wakaipa support. Na uzuri wa matokeo hatukupoteza, ingawa tulipata draw, sio kitu kibaya pia, na kwa sababu ni hamasa bado inatupa kwa ajili ya mechi nyingine, na kikubwa ni kuendeleza na hizi mbio ambazo tunazo, speed niseme ambazo tunazo, kwamba kila mechi inayokuja kwetu ni kama finali, ili tuweze kupata pointi nyingi iwezekanavyo tukiwa ndani ya Dar es Salaam bado, kwa sababu kuna safari zitaanza kutoka mikoani na kila mtu anajua mkoani kuna migumu wake na timu nyingi ziko nzuri, na tunatambua hilo kwamba kila timu unakutana nao ni nzuri, timu zote ambazo ziko kwenye ligi ni nzuri. Kwa hiyo kuwa na mtaji ni kitu kizuri, na mtaji wetu ni kushinda mechi za nyumbani.
Safari bado ni ndefu, ila kwa pamoja tutafika dhamira tuliyojiwekea msimu huu. Winga wa zamani wa Yanga Saidi Maulid maarufu kama SMG anaonyesha imani kubwa juu ya kikosi cha msimu huu.
Kikosi ni kizuri na ni kikosi ambacho hakina mabadiliko sana. Pia nafikiri kwamba kwa uzoefu wangu nilionao kwenye mpira, kuchukua falsafa ya mwalimu inachukua kidogo muda. Ni kitu ambacho kinachukua muda, lakini nafikiri baada ya muda wataweza kuelewa falsafa ya mwalimu na tutakuwa na timu ambayo ni bora. Na mimi na matumaini kwamba msimu huu tunaweza kuchukua ubingwa tena.
Mawindo ya ubingwa yangali yakiendelea Jumapili pale pale machinjioni. Yanga wataikaribisha Mbao FC kutoka jijini Mwanza majira ni ya saa 1 kamili za jioni. Afisa habari msaidizi wa Yanga Godlisten Anderson anatoa taarifa ya hali ya kikosi, wachezaji na kambi kwa ujumla.
Baada ya mchezo wetu na watani wetu wa jadi, timu ilipata siku moja mapumziko na ikarejea mazoezini kuanzia siku ya Jumanne. Tumefanya mazoezi siku ya Jumanne asubuhi tukiwa na mwalimu wetu, lakini Jumatano asubuhi mwalimu alisafiri kwenda kwenye majukumu yake ya timu ya taifa. Kwa hiyo alipoondoka aliacha maagizo yote kwa mwalimu msaidizi Noel Mwandila ambaye ndo atakuwa kama kocha mkuu katika mchezo huu ambao tutacheza na Mbao siku ya Jumapili. Na kila kitu alikiacha kiko sawa. Tunachoshukuru Mungu ni kwamba wachezaji wetu walikuwa majeruhi, amebakia mchezaji mmoja tu ambaye mpaka sasa hajaripoti ambaye ni Juma Mahadhi, lakini Juma Abdul pamoja na Barwani Akilimali wamerejea kikosini na wanafanya mazoezi na timu. Kwa hiyo hapo itakuwa ni mwalimu tu kuamua kuwatumia au kutokuwatumia. Timu tayari iliingia kambini toka jana na ipo kambini inaendelea na mazoezi yake kuelekea mchezo wa Jumapili. Kila kitu kiko sawa, hakuna mchezaji yote ambaye yupo kambini ana majeruhi wala ana hali mbaya. Watu wote wako katika hali nzuri na wako katika morali kuelekea mchezo huo. Kikubwa ni kwamba tunatambua kwamba tunaenda kucheza na Mbao. Mbao ni timu ipo kwa msimu wa pili katika ligi kuu. Huwa mara zote wanaonyesha upinzani katika mechi zao, na sisi kama ambavyo tunajua Yanga tumedhamiria kwamba mwaka huu hatutopoteza mchezo wote, na tutaenda katika mchezo huu tukijua kwamba tunatakiwa kupata pointi 3 ili kujiweka vizuri katika kurudisha ubingwa wetu nyumbani.
Kuna vitu ambavyo vimepata kutokea kwenye mechi ya sisi na watani wetu. Maanake Simba mtani tu, Simba sio mpinzani. Unasikia eti oh, watu Simba mpinzani wa jadi, sio kitu gani. Mpinzani wa jadi yuko kwenye hatua gani? Mpinzani ni yule ambaye mnakinzana kinzana, wewe una pointi 10, yeye ana pointi 11, wewe una pointi, ndio yule mpinzani. Simba yuko wapi? Watu wakazungumza Ajibu ameanza mpira nje, ule ni ushirikina, sijui kitu gani, kawatoa mchezoni. Unajua huwezi kuwaza mambo ya uchawi kama wewe sio mchawi. Kama hatujawanga wote, wewe huwezi kujua hilo. Mtu mchawi, mimi naamini kabisa ule mpira kama Yanga ingekuwa inacheza let's say na Barcelona au Real Madrid au hata nani huko nje, yani ingekuwa inacheza na hiyo timu kwa mfano, Ajibu angepiga tu nje, wazungu wangefurahi sana, kwa sababu hawajui hayo masuala ya ushirikina. Sasa unakuta mtu tu anakuja anapiga kelele, wameloga, wameloga. Loga ni mwanamuziki, ni mpiga gita, alikuwaga extra muziki, anaitwa Loga Loga. Kwa hiyo ukimsikia mtu anakwambia ameloga, mwambie kuna Loga Loga, Loga Loga. Kingine nataka niwaambie pia, kuna watu wanaweza kukaa tu na yule kocha wao mwenye mzuzu hivi. Siku sio nyingi, ana siku zake zinahesabika za kutimuliwa. Siku zake sio nyingi. Kuna mtu anaitwa Zahera Mwinyi. Papa, ndenge nini? Zahera. Ndenge nini papa? Bie. Kitoko. Kitoko maramu. Zahera Mwinyi ndio kocha bora wa mwezi. Na ukitazama kweli anastahili. Ana mechi 5 hajafungwa hata moja. Watu mechi 6 sijui washafungwa moja, wamedraw 2, hizi nyingine Mungu ndo anajua. Shubamenga. Kingine nachotaka niwaambie tio, angalia sijui Yanga tumewachezea mpira sana, Yanga tumewachezea mpira sana. Na akili nyinyi kweli? Unazungumza swala la kucheza mpira sana, una akili wewe? Alafu wewe bora, yani mumshukuru sana Kakolanya. Kaajiliwa na nani Kakolanya? Anatakiwa acheze timu gani? Kwa nini unasema tumshukuru Kakolanya? Pia kama mnamzungumzia Kakolanya, mkumbuke kabisa timu nzima amecheza mtu huyu, mmepata draw. Mtu huyu Kakolanya, na ndio maana mnamzungumza. Yaani Kakolanya da michezo kibao, yani Kakolanya da, yani sasa pale wale namba 6 na namba 8 wangecheza mpira wao. Wale namba sijui 10 sijui na 11 wangecheza mpira wao, tungetafutana. Kwa hiyo na uhakika kabisa Kakolanya ndio mchezaji pekee aliyecheza kwenye mechi ile. Nyinyi mlikuwa 11, Kakolanya peke yake. Kwa hivyo Simba ilicheza na Kakolanya, Beno David Kakolanya. Mmekaa tu baraka ya mizuzu, mizuzu meupe. Alafu mtu anamwambia sijui anatoka wapi, sijui anatoka wapi. Hamna bwana. Yule jamaa anaitwa Shaweji. Anatoka Mafia. Jina yake Shaweji. Kama mlikuwa mjui yule kocha yule ambaye mmemwita kama kocha. Yaani hili swala la upigaji litaisha lini? Swala la upigaji pale klabuni litaisha lini kwenu jamani ndugu zangu? Mnatuletea watu hawaeleweki na huku mnakoenda huku jamani nyie. Jamani nyie. Nyie. Yanga Afrika, Yanga umoja wa mataifa, mabingwa wa Tanzania na Afrika Mashariki na Kati.
Yanga Afrika, Yanga umoja wa mataifa, mabingwa Tanzania na Afrika Mashariki na Kati.
Mtajibeba.
Hongera kocha Mwinyi Zahera. Shirikisho la soka nchini Tanzania limemteua kocha mkuu wa Yanga kuwa kocha bora wa mwezi Septemba baada ya kuiongoza Yanga kushinda mechi 3 kutoka suluhu katika mchezo mmoja, huku hivyo hivyo ikikusanya jumla ya pointi 10 na kufunga magoli 7 pamoja na kutoruhusu nyavu zake kutikiswa. Nidhamu na misingi iliyowekwa ndani ya kikosi ndio siri ya mafanikio, na tunamtakia kila la heri katika kutimiza majukumu yake. Jina la kijana Paul Godfrey limetamalaki masikioni mwa watu wengi sana. Hii ni baada ya kuonyesha mchezo mzuri dhidi ya watani wa jadi. Kijana huyu aliyekabidhiwa shavu la beki wa kulia kutokana na majeraha ya nahodha msaidizi Juma Abdul ameitendea haki nafasi hiyo na ameonyesha ukomavu wa hali ya juu wa kuweza kuzuia mashambulizi na kupeleka mashambulizi kwenye lango la wapinzani. Kasi yake inamfanya awe beki anayeweza kupanda na kushuka, na hii impelekea kwa kipenzi cha mashabiki wa Yanga. Kaimu katibu mkuu anaeleza namna walivyojipanga kuwapa nafasi zaidi vijana wanaotoka akademi, yaani Yanga B.
Hili ni jambo zuri na ni jambo ambalo hata wana Yanga wengi walikuwa wanalipigia kelele kwa siku nyingi, kwa sababu Yanga Academy hii team B haijaanza kuwepo leo, iko muda mrefu tu.
Ilikuwa ni swala la kuiboresha na kuangalia jinsi gani ya kuweza kusaidia, tukawa tunapata kama ndio sehemu ya shamba letu, kwamba hata kama tunaweza kupata wachezaji kutoka sehemu timu nyingine, lakini tuna hawa ambao tunawatengeneza wakiwa tunasema kwamba anakuwa akiwa na damu ya timu, kwa sababu ametoka timu B mpaka anakuja timu kubwa, ina maana timu anaijua vizuri kaanzia mbali. Kwa hiyo ni kuendeleza hili zoezi ambalo tunaendelea nalo la kuwapa nafasi vijana kwa kutumia timu yetu ya B. Wale ambao watakuwa tunaona wana uwezo basi watakuwa wanapata nafasi kama hii, na nafikiri ni picha nzuri kwa wengi ambao wameona kwamba kumbe inawezekana, kwamba nikijitahidi, nikipambana na nikapata nafasi nikaitumia, ni kitu inawezekana. Na sio Boxer peke yake, Paul Godfrey, maana jina lake la utani ni Boxer kwa sababu ya mwendo anaokimbia. Kuna mtu kama Maka Edward, kuna Yusufu Muhilu, kuna Cleophas, hao wote wametoka kwenye timu B, na ni jambo la kujivunia unapoona kwamba angalau kila baada ya mwaka au miaka miwili kuna mtu unaweza kumtoa kwenye timu B akaja timu kubwa. Na pia tunajaribu kutengeneza wengi zaidi ambao labda baadaye tutatoa hata kwa mkopo waende wakapata experience kwa timu nyingine. Yule ambaye atakuwa amefika kwenye level ambayo anasema huyu tunaweza kumtumia kwenye timu yetu, basi unakuwa huingii gharama kubwa ya mambo ya signing fee na nini, unamtoa tu unamrudisha anafanya kazi. Kwa hiyo tunajivunia kwa hilo na tunawapa hamasa na moyo kwa wale wengine ambao hawajapata nafasi nao wanapigana sasa hivi, kwa sababu wameona kwamba kumbe inawezekana na kuna wenzetu wamepata nafasi wanafanya vizuri, na naamini kwamba hawa ambao wamepata nafasi watafanya vizuri zaidi na itakuwa hazina kubwa kwa klabu yetu.
Ndani ya kikosi cha Yanga kuna wachezaji bado hawajapata nafasi ya kuonekana msimu huu. Hii imesababisha kuwe na minong'ono ya kutolewa kwa mkopo kwa wachezaji hao. Kaimu katibu mkuu anaweka wazi kinaga ubaga.
Hakuna mchezaji yote ambaye amekwenda kwa mkopo. Ima labda kama atakuwa haonekani ni mataka ya mwalimu, kwa sababu mwalimu anapanga kutokana na performance ya mtu na kile anachokiona kwenye mazoezi. Lakini hakuna mchezaji yote wa Yanga aliyesajiliwa mwaka huu ambaye amekwenda kwa mkopo. Kwa wachezaji wote wapo, kina Kilimali, kina Ima, wote wapo.
Fedha za kafu zimefika?
Ni kweli kulikuwa na hizo sintofahamu kwa watu wengi. Na napenda pia kutumia fursa hii kwamba wanayanga wajue kuna watu wengine wanatumia fursa hii kutaka kutuvuruga au kueneza habari ambazo si za kweli, ili mradi tu haya mafanikio ambayo tunayatafuta, huu umoja ambao tunautaka kwenye timu yetu usiwepo kwa manufaa yao binafsi. Na hilo swala la hela ya kafu, kwanza kabisa niseme hakuna hela ya kafu ambayo imeshafika mpaka sasa hivi, na nadhani hata kwenye kipindi cha awali nilifanya na Azam nilizungumza hilo, na mpaka sasa hivi tunalifuatilia sababu hatujapata, na tunajua kwamba hela ikija tuna matatizo ya hela inajulikana, na tunaamini kwamba hiyo hela ikija itatupunguzia baadhi ya vitu, kwa sababu ni hela ambayo ni kwa ajili ya timu. Kwa ya kwanza kabisa ni kwa ajili ya timu, kwa sababu kuna ahadi humo katika hiyo hela ambayo ilipewa wachezaji, kuna mambo mengi tu ambayo yanahitaji kusaidia itakapopatikana hiyo, na tunaamini itakapofika watu watajua hilo swala na tutalielezea. Lakini kwa sasa hivi hakuna hiyo hela, na siwezi kusema lini, ingawa tunalifuatilia na tumeshawasiliana na wenzetu wa federation kwa ajili ya kuweka msisitizo kwa CAF kwamba lini hela yetu inaweza ikafika.
Vipi kuhusu michango?
Michango kuna changamoto nyingi. Tulianza vizuri, tulianza kwa kusua, baadaye timu ikaanza kuperform vizuri na michango nayo ikaongezeka, lakini kwa bahati mbaya niseme kumekuwa na baadhi ya vyombo vya habari na baadhi ya watu wamekuwa kama niseme kwa lugha ya kigeni wanasema sabotage, kwamba wanatumia sana nafasi zao, platform walizokuwa nazo kuhakikisha kwamba lile zoezi halifanikiwi. Kwa hiyo ni jukumu la wanayanga wenyewe kuchagua kipi kina faida kwenye timu, kipi hakina faida kwenye timu. Sio kila neno analozungumza mtu basi lina hiyo kitu. Kama mtu anakuambia leo uchangie kwa ajili ya timu yako, alafu mtu mwingine anakuambia usichangie kwa habari ambazo si za kweli, alafu na wewe ukaamua kuchukua kile, husaidii, humkomoi mimi, humkomoi klabu, humkomoi nani, unaumiza klabu I mean, end of the day. Kwa sababu ule mchango ni kwa ajili ya klabu yetu iweze kufanya vizuri, wachezaji wetu waweze kufanya vizuri. Na nilisema hapo awali, hii michango, zoezi la mchango huu cha kwanza kabisa kinakwenda kwa mahitaji ya wachezaji wetu. Nikiwa nazungumzia kuna swala la camping. Camping ni hela nyingi. Wachezaji unapoweka sehemu moja kwenye hoteli ili waweze kupata mafunzo, waweze kuingia vizuri, waweze kuwa kwa wakati mmoja, ni gharama. Bado wanaposhinda, kwa sababu unataka washinde. Wakishinda wale wana bonus, lazima uwape kifutia jasho chao kwenye kiko kile. Naona ni hela. Kuna injury, wachezaji wanaumia, ni hela kuweza kumtibu aweze kurudi kwenye utimamu wake. Kwa hiyo ndio maana tukaamua kwamba kuna mambo ya kama management ambayo hatutaki sana aingie kwenye swala la technical bench na timu kama timu. Na ndio maana nikasema hii sehemu, lengo la kubwa la hili ni kwenda kwenye mahitaji ya timu.
Ili wachezaji wetu waweze akili yao 100% hiyo kwenye mafundisho wanaopewa, wasianze kufikiria mambo mengine ambayo yatawatoa concentration yao, kwa sababu leo kama mtu anakaa pale kwenye kambi afu anaambiwa nyumbani kunauguliwa au anadaiwa kodi ya nyumba au anapata dharura tu ya kifamilia, hawezi kuzingatia kile anachoambiwa na mwalimu, kwa sababu ni binadamu, ana familia yake, ana maisha yake. Kwa hiyo tukaona kwamba kile kinachopatikana kiweze kutatua yale matatizo madogo madogo ili waweze kufanya vizuri zaidi, kwa sababu kambi ikiwa nzuri, maandalizi yakiwa mazuri, matokeo pia unategemea yatakuwa mazuri.
Timu ya wananchi, mali ya wananchi.
Mwaka 73 nilikuwa naanza darasa la kwanza, ilikuwa tu imetokea bahati ya kupanda kwenye kinu mlangoni kuandika Yanga bingwa. Mpaka leo sikumbuki kwamba Yanga alikuwa bingwa hiyo mwaka 73. Lakini miaka ya mbele zaidi nikiwa Temeke nilikwenda kucheza mpira ili niwe mchezaji mzuri niende Yanga. Sasa ile timu niliyocheza ilikuwa inaitwa Shukrani ya Simba. Nilivyosikia inaitwa Shukrani ya Simba, ile neno Simba limetajwa, nilikimbia mbio nikavua shati kuja kufika Yanga hapa. Alikuwepo kocha anaitwa Peter Stub, kama watu wanamkumbuka, huyo mzungu huyo. Zamani sana. Yaani kuchukia tu ile neno Simba nikakimbia mpaka Jangwani huko kutoka Temeke, sikupanda gari. Kwa hiyo ndio kipindi ambacho nimejiunga Yanga, yani kuipenda zaidi. Naipenda sana Yanga, na fikra zangu kule nyuma zilisema ni wana rangi ya kijani na njano ambayo labda Mungu ndo anaipenda, kwa sababu ukiangalia majani yote, miti yote kijani. Sasa nikajua hii rangi labda Mungu ndo anaipenda. Basi mimi wajua nampenda sana Mungu, ikabidi niipende zaidi. Unajua hii nchi ya Tanzania ilianza kutafutwa na watu wanaitwa machifu. Sasa mimi ni mtoto wa chifu, yani nimetoka katika familia ya Chief Kimweri. Sasa inawezekana na wenyewe kwa sababu hii Yanga Africans, ukisema Yanga Africans, yani ule Uafrika ule kutafuta nchi. Sasa unapozungumzia Simba, ngariba wake Yanga. Simba, mechi ya kwanza ya mashindano ya Simba hapa Tanzania, baba zetu wametueleza ni ya kufungua, iko inaitwa Malkia Elizabeth Hospital. Imetoka bao 2-1, amefungwa Simba. Ngao iko hapo ndani ya Elizabeth Hospital. Elizabeth Hospital ndio Muhimbili. Yanga imechanga michango mingi sana kwa ufunguzi wa Muhimbili pale. Sasa hivi tunayo ngao yetu hapo. Tena tuna mpango, tunawasiliana na Uingereza, tutapata timu rafiki ya kuchezea ile ngao kwa ajili ya kumkumbuka Malkia Elizabeth. Kwa hiyo mimi ninavyozungumza, kuna mzee mmoja alitoa, lakini alizungumza kidogo kama kwa hasira, akasema kuizungumzia Yanga na Simba. Simba hatakiwi sana kujitamba kwenye Yanga. Simba anatakiwa asikilize Yanga wanasema nini na wenyewe wachukue nini.
Uongozi wa Yanga umemteua Saidi Maulidi SMG kuwanoa vijana wa Yanga B, yaani Academy, ambayo ndiyo msingi wa klabu yetu. Saidi Maulid anaeleza furaha yake kukabidhiwa kikosi hicho na malengo aliyoweka kwa kikosi kizima.
Niwashukuru kwanza viongozi wa Dar es Salaam Yanga Africa kwa kuweza kunipa hii nafasi. Nafikiri kwamba wameona kuna kitu ambacho naweza kukiongeza kwenye kikosi cha under 20, na sehemu ambayo tunafanyia mazoezi maeneo ya Urafiki pale kwenye uwanja wa Kines kwa nyuma, na attendance ya wachezaji ni nzuri. Nafikiri kwamba hapo baadaye tutaweza kutengeneza kikosi ambacho kitakuwa kizuri cha Yanga B. Wachezaji walikuwa bado hawajaelewa kwamba malengo yao ni nini, na hilo ni swali ambalo niliwauliza nilipojiunga nao, niliwauliza kwamba wao wana malengo gani kama wachezaji wa Yanga B. Sasa wengi walikuwa wanazungumza kwamba wanategemea kwenda kucheza Ulaya. Alafu wengine walikuwa wanategemea kwamba malengo yao wao ni kucheza labda Yanga ambao ni senior team. Sasa ikawa kwa ujumla ni homework ambayo niliwapa, lakini kiujumla ni kwamba wote walikuwa na malengo ambayo si yale ambayo ni sahihi. Kwa hiyo kesho yake nikaomba majibu, wakawa asilimia wote walifeli. Nikawaambia kwamba haiwezekani wafikirie kuwa na malengo ya juu kabla hawajaanzia pale walipo, na mashindano yao ni Uhai Cup. Sasa yale ndo mashindano yao na yale ndo inabidi malengo yao yawepo pale kwa kuweza kuchukua ubingwa wa wa Uhai Cup. Nafikiri ndio mikakati ambayo tunayo na hiyo ndio malengo yetu. Mengine yanakuja baada ya hilo.
Sisi ndio mabingwa wa kihistoria. Jirani, hili nalo linakukera?
Unaposikia tu mabingwa wa kihistoria ndo kama hivi. Yaani huu mzigo wote inafikia hatua sasa tunatafuta wale watu wanaochukua labda wanaochukua vyuma na nini tuwape wakayeyushe, ili kwa sababu tuna uhakika wa kuchukua tena mengine kupitia huyu kocha wetu ambaye amechaguliwa kuwa kocha bora katika siku hizi mbili tatu. Nyinyi mtaendelea kuwa mabondia, na ndio maana kwa sababu nataka niombe TFF iwatoe au itoe klabu ya Simba iondolewe katika upande wa mpira wa miguu ipelekwe kwenye boxer, kwa sababu nakumbuka Erasto Nyoni alishafanyaga tukio kama hilo, John Bocco alishafanyaga tukio kama hilo, na yule huyu nani Kotei sijui kashatupigia mtu kampiga ngumi, yani tena anamuinda kabisa, anacheza kabisa, yani unamkuta mtu anatumbukia anatoka, yani unaona kabisa anataka kupiga jeb, anataka kupiga jeb. Sasa ombi langu kwa waziri husika Mheshimiwa Mwakyembe aweze kama kuna kuwa na mapambano ambayo yanayotakiwa kupigana pigana nje, badala yake sasa kuchukua sijui mabondia wengine wengine hivi. Simba sasa imeiva, ina uwezo wa kutuwakilisha vizuri, mabondia wake wako vizuri, na ndio maana naona hata mfadhili wao aliweza kumchukua huyu bwana nani yule bwana Hasani nani yule bondia yule kamchukua. Alikuwa lengo lake ni moja tu, kwamba vijana waive. John Bocco ameshaiva, James Kotei ameiva, nani yule Erasto Nyoni ameiva. Sasa sisi unachukua yule unaleta harufu olela olela sijui kitu gani kitu gani unasukumia kule. Mheshimiwa Waziri, chukua hao wapeleke huko. Sisi tunawaonyesha hizi. Hii ndo nguvu ya hoja. Sisi mabingwa wa kihistoria. Makombe yako mengi, wekeni na nyinyi ya kwenu. Tumeyajaza mengi na tumeshindwa kwa sababu eneo ni dogo, tunayo mengine kule, tutayapiga kwa wakati wake tena baadaye, kwa sababu tunayo mengine. Yako mengi, yako mengi. Watu wenye makombe mengi tunakuwa tunapiga mboli. Kama huna kombe huwezi kupiga mboli. Endeleeni kupigana ngumi mpaka taifa litakapoanza kuwategemea kwenye boxer. Yanga ndio mabingwa wa kihistoria. Tunatembea tunakagua mali zetu. Unatembea unakagua mali zako. 2012 kwa 2013. Ili lishakuwa letu. Tunajivunia vya kwetu. Rudi nyumbani kumenoga. Yanga sasa ishanoga, ndio sasa tunataka watu warudi nyumbani. Tunawaomba hata wale, hata ule msemaji wao naye kama inawezekana arudi kundini tu, tutampokea. This is Yanga. Nyi mabondia endeleeni kupigana mabondia. Ona sasa vitu vilivyokuwa vingi mpaka vinaniziba, naziba pua kama niko kwenye maji.
Hii ndio Yanga, daima mbele, nyuma mwiko.
Oh, analia. Jamani Simba analia. Oh, analia. Jamani Simba analia. We Manara usilie. We Manara usilie. We Manara usilie. We Manara usilie. Ao Simba analia. Ao Simba analia.